Refresh.
RAYVANNY is on Refresh leo pia, and as we all know, this weekend amedrop video ya ngoma yake ya Chombo, a hit song ambayo imeenda viral sana mpaka kutengenezewa dancing challenges na vitu kama hivyo. So on Refresh, RAYVANNY ameweza kuzungumzia zaidi kuhusu video ya ngoma yake hiyo ya Chombo.
Ngoma ambayo mimi sikutegemea. Sio ngoma ambayo nilifikiria ni official, sio ngoma ambayo nilikuwa naifikiria kwenye akili yangu kwamba inaweza ikawa hivyo ambavyo iko sasa hivi. Kwa ni ngoma ambayo nilikuwa nimefanya tu vibe ya studio, tukashoot clip kama tuna dance, nikaona comments nyingi, toa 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 toa, nikaona okay, kumbe kitu kizuri. Nikatoa. Kwa hiyo ilikuwa iko audio na baadaye nikaona hii audio inahitaji video. Ndio hivyo nimeshoot video na ndio chupa linatoka. So inakuwa hivyo. Ni kama ngoma yangu ya kwetu, wakati naanza nitoa audio, afu baadaye nikatoa video. Although niko na videos nyingi ndani ambazo naweza nikatoa video na audio, lakini kwa hii imetokea hivyo tu kwa sababu ilikuwa ni vibe tu ya studio, yeah.
But apart from that, ukiachana na Chombo, kuna issue iliyokuwa ikitrend sana on social media baada ya RAYVANNY kupost majibu ya vipimo vyake vya UKIMWI. Why uliamua kufanya vile?
Mara kwa mara mimi huwaga napenda kwenda kuangalia afya yangu. Yeah, si so UKIMWI tu. Na pia magonjwa tofauti tofauti, kwa sababu tunapita sehemu nyingi au sio bana. Tunakutana na vitu vingi tofauti. Simaanishi wanawake, unaweza kupita sehemu ukatumia vitu vya ncha kali. Yeah, unaweza kupita sehemu ukashangaa una ugonjwa ambao ungeweza kuutibu kwa uwezo wako, lakini kwa sababu kupima na ulikuwa hujui, unashangaa unakuua taratibu. So huwa naenda kucheki afya yangu tu. Hata Diamond alienda kupima akanitumia kwenye WhatsApp, ingawa kupost Instagram kabla yangu mimi. Mdogo wangu unajua afya yako hivyo, kama tunataniana. So sema tu mimi ndo hivyo nilioka kwenye mambo ya mitandao huko na nini, lakini huwa tunataniana, huwa tunatumiana vitu kama hivyo sana.
Na vipi kuhusu nyumba yako mpya? Tumeona ukipost clip tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wewe kuwa na makazi mapya. Does it mean unamiliki mjengo tayari?
Sina nyumba mzee, sina nyumba and I don't want to talk about that. Nachoweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu sababu ndo anayetoa au sio bana, anayegawa riziki kwa wote. Yeah, naamini kwamba bado atanifikisha mbali zaidi. Hicho ndo ninachoamini. Ukiamini katika Mungu kila kitu kinaenda sawa. Kwa mimi namtegemea Mungu na naamini Mungu atanifanikisha zaidi na zaidi. Yeah.
Refresh.